Wakisema tumepata hasara, hamna kulipa. Mnanielewa? Ndio maana ndugu zangu, tusisahau sana, alipokuja Magufuli alivurugana sana na hawa wazungu, au nakosea? Akakamata mamizigo yao bandarini, au mmesahau? Akasema hawa wazungu wametuibia sana, au nakosea? Akasema hawa wazee, anamzungumza Mkapa, na Mkapa alikuwa hajafa bado. Anasema, anamzungumza Mkapa na Kikwete, anasema hawa wazee wameharibu sana nchi hawa. Tukamwambia washughulikie, akasema waacheni wazee wapumzike. Namsingizia. Alisema wameharibu nchi, wameuza nchi. Hayakuwa maneno hayo. Akajisema yeye ni mtetezi wa rasilimali zetu, hakusema hayo. Akaanza kuwavuruga, akaanza kuvunja mikataba yao, hii mikataba waliopewa na Mkapa na Kikwete, akaanza kuivunja kwa kichwa kichwa. Magufuli hakuaga mtu anayefikiria mambo mengi. Ukweli ndio huo. Mabavu. Mimi nikasimama bungeni, hayo maneno yapo mpaka leo. Nikamwambia Mheshimiwa Rais na serikali yako na nyie CCM, nyie mnaomshangilia huyu bwana anakwenda kichwa kichwa na hawa wazungu, hajasoma hiyo mikataba, watatupeleka mahakamani, watatunyoa bila maji. Niliyasema hayo maneno bungeni 2017. Wakasema Lissu anatumiwa na mabeberu. Hakukuwa na maneno hayo, hayakuwepo. Anatumiwa na nani? Na mabeberu. Mimi nilimwambia ukitaka kupambana na hawa, nenda taratibu, angalia hiyo mikataba, kuna namna ya kujinasua. Usiende kichwa kichwa kama unavyotufanya sisi, unafikiri utawafanya na wazungu hivyo, watatuangamiza. Nikajibiwa kwa risasi. Mnacheka, nilifanyiwa vizuri. Nikajibiwa kwa risasi 16 na kufunguliwa kesi za uongo za bure tu sita sita ndani ya mwaka mmoja. Mara nikamate jimboni kwangu, mara nikamate bungeni, mara nikamate nyumbani kwangu, mara sita, ili kuninyamazisha niache kusema haya. Sikuacha kusema, akatuma watu waje waniue, na hiyo imeshindikana, akafa yeye. Sasa tangu niliposema yale maneno, tangu niliposema bungeni 2017, angalia, utaingiza nchi kwenye matatizo makubwa. Tutashtakiwa na hawa wazungu kwa sababu ya mikataba waliopewa na hawa wanaosema waache wapumzike. Mpaka sasa hii miaka 6 tangu nimesema yale maneno, tumeshtakiwa na makampuni 10 ya madini hapa nchini. Na katika hizo kesi 10, 4 tayari zimeshaamuliwa. Ya 4 imeamuliwa kama wiki 2 zilizopita. Tumepigwa faini kulipa dola za Marekani milioni 165, sawa na shilingi bilioni karibu 300 na ushe. Kesi moja. Hizo kesi 4 ambazo zimeshaamuliwa kwa ujumla wao, hela ambayo tumeambiwa tulipe, tuwalipe hao kwa kuvunja mikataba tu, Sio kwa kuuza dhahabu. Hii ni kwa sababu ya vurugu za Magufuli tu. Tumeambiwa tulipe kwenye kesi 4 shilingi bilioni 847. Bilioni 847. Mheshimiwa Heche, hizo pesa ambazo ni za faini peke yake zinazidi bajeti ya elimu, zinazidi bajeti ya afya, zinazidi bajeti ya kilimo, zinazidi bajeti ya mifugo. Tunawalipa wazungu kwa sababu ya mikataba, kwa sababu ya serikali ya CCM ya Mkapa na Kikwete kuingia kwenye mikataba ya hovyo na serikali ya Magufuli kuvunja hiyo mikataba kichwa kichwa tu, anafikiri anavunja mkataba wa kununua mananasi Bagamoyo. Kesi zingine 6 zilizobaki ambazo zinaendelea, tunadaiwa jumla ya shilingi trilioni 2 bilioni 332. Hizo ni ambazo zinaendelea, na kwa utaratibu ule ambao mama ameusema kwamba mawakili wetu hata hawajui wanachokisema wakifika kwenye hizo mahakama, na huko tunaenda kunyolewa bila maji, kama nilivyowaambia miaka 6 iliyopita. Shilingi trilioni 2 bilioni 332 ni pesa nyingi ajabu kwa nchi ambayo watu wake wana shida kama wewe na mimi, kwa nchi ambayo wananchi wana matatizo kama hayo. Tunaenda kulipa bure kwa sababu ya mikataba. Nasema hiyo ni juu, hiyo ni kuachia mbali mateso ambayo mikataba hii imetusababishia, kwa sababu serikali imepeleka majeshi kila mahali kutufukuza kwenye maeneo yenye madini. Nanielewa? Waswahili wanasema cha mjinga huliwa na nani? Cha mjinga huliwa na mwerevu. Cha mjinga huliwa na werevu. Cha kwetu kinaliwa na werevu kwa sababu ya ujinga wa marais wetu na serikali walizoziongoza. Kama sio ujinga, niambie ni nini? Ni nini? Tuliwaambia, tulisema kwa habari ya mikataba ni ya hatari, sio ya kuingia kichwa kichwa, sio ya kuingia kwa sababu umehongwa. Unahongwa wewe mtu mmoja, unaangamiza nchi. Sasa tuzungumze wa bandari, tuzungumze wa bandari. Si umeshaelewa hatari ilivyo, eh? Si umeshaelewa kwamba hii habari ina hatari. Sasa tuizungumze hii ya bandari. Huu mkataba wa bandari unasema nini? Unahusu nini? Huu mkataba unahusu mambo manne. Mambo manne muhimu. Ujenzi wa bandari, uboreshaji manake uboreshaji wa bandari zilizopo, uendeshaji Bandari na usimamizi wake. Tunapozungumza juu ya huu mkataba, kumbuka unahusu ujenzi wa bandari, uboreshaji wa zilizopo, usimamizi wake, uendeshaji wake. Hilo la kwanza. Unahusu bandari zipi? Unahusu, unasema wenyewe, unahusu bandari za baharini na za maziwani. Bandari za baharini ni kuanzia Tanga, Bagamoyo, Dar es Salaam, Lindi, Mafia na Mtwara. Bandari za Zanzibar zote hazihusiki. Kwa kumbuka tu, wakisema utakuwa na manufaa makubwa, kumbuka kwamba unahusu bandari za upande huu wa kwetu, upande ule wa kwao hizo hazihusiki. Kwa hiyo Wazanzibari, Rais Samia ni Mzanzibari, waziri aliyesaini ni Mzanzibari, Profesa Mbarawa Makame Mnyaa. Bandari za kwao hizo hazifai kunufaika na huu mgao kwa nani? Kwa Waarabu. Mnanifahamu? Sasa sio bandari za baharini tu, bandari zote za maziwa makuu zote, na zimewekwa katika mafungu. Kuna bandari kubwa za maziwani Mwanza kuna Mwanza ziko mbili, Mwanza kaskazini, Mwanza kusini, Musoma, Bukoba, Kigoma, Kasanga iko ziwa Tanganyika, Mbamba Bay ziwa Nyasa. Halafu kuna vibandari vingi vidogo vidogo kwenye hayo maziwa, Kemondo Bay, Nansio, wapi, iko vingi vingi. Zote hizo zinahusika na mkataba huu. Ndivyo unavyosema mkataba wenyewe, bandari zote za baharini na za maziwani. Je, ni bandari tu? Ni bandari za majini tu? Mkataba huu unahusu vile vile bandari kavu. Nyie si mko hapa Masumbwe hapa? Ukienda njia hii kabla hujafika Tinde, kuna mahali gani pale? Isaka, bandari kavu, au sio? Mizigo ya Rwanda na Burundi inayopakiwa kwenye treni inashushiwa Isaka, inapakiwa kwenye malori, inapelekwa Rwanda na Burundi. Imo bandari kavu ya Kwala, Kurasini, Holili kule Moshi karibu na Himo, Horohoro Tanga, Ujiji imejengwa juzi juzi. Ujiji sio Kigoma, ya Kigoma ni ya majini. Ujiji huku juu, bandari kavu. Zote hizo vile vile ni za DP World, za Dubai Port World kwa mkataba huu. Ni hizo tu? Hapana. Mkataba huu unasema maeneo maalum ya kiuchumi. Ukienda Dar es Salaam ukashukia Ubungo kama tulivyokuwa tunashukia zamani, ukachukua ile barabara ya kwenda Buguruni, barabara ya Mandela, kuna mahali panaitwa External, au sio? Kuna kitu pale kinaitwa Benjamin William Mkapa Special Economic Zone, eneo maalum la kiuchumi la Benjamin William Mkapa. Kuna viwanda vingi pale vinavyozalisha bidhaa kwa ajili ya kuuzwa nchi za nje tu, limo. Mnanielewa? Bagamoyo ni special economic zone, ni eneo maalum la kiuchumi, imo. Mnanifahamu? Na hiyo nayo imo. Ni hizo tu? Hapana, hapana. Mnanielewa? Mkataba huu unazungumzia vitu vinaitwa logistics hubs. Sasa Kiswahili chake nimeona kinasemwa hivi: maeneo ya maegesho ya mizigo inayokwenda au kutoka bandarini. Kuna maghala mengi sana ya mizigo inayotoka baharini, bandarini. Hizo ndio logistics hubs. Zipo za serikali, zipo za watu binafsi kama kina Kinana. Kinana, mnanielewa? Hizo nazo zimo. Mnanifahamu? Kuna kitu kingine ambacho nataka tukitafakari pamoja, kwa sababu nimejaribu kukifikiria mpaka naogopa, na mimi sio mtu mwoga. Kwenye mkataba wanazungumza kwamba vilivyomo ni pamoja na transport corridors. Sasa jamani, Kiingereza changu, transport corridors ni njia za usafirishaji. Njia za usafirishaji ni zipi kama sio barabara, kama sio reli hii tunayojenga hii? Transport corridors ni vitu vipi kama sio njia za usafirishaji tunazozifahamu wote? Zimo. Mnanifahamu watu wa Masumbwe? Nikifikiria naogopa. Mnanifahamu? Huyu mama ametukosea kweli kweli. Huyu mama ametukosea kweli kweli. Yote hayo yamo sawa sawa. Na kuna neno lingine ambalo wanasema nayo yamo. Wanasema hivi: tumekwisha. Sasa baada ya kusema yote hayo ambayo yamo sawa sawa, kuna ya mwisho imeandikwa hivi ambayo nayo imo, inasema and other related strategic port infrastructure in Tanzania. Baada ya kutaja yote niliyoyataja na nini na miundombinu mingine ya kimkakati ya bandari katika Tanzania nayo imo. Sasa hiyo hawajaifafanua, lakini fikiria bandari zote za baharini, bandari zote za maziwani, bandari zote kavu, maeneo yote ya maegesho, njia za usafirishaji, maeneo maalum ya kiuchumi na maeneo mengine ya miundombinu ya kimkakati ya bandari katika Tanzania. Manake ni kwamba kimsingi kila kitu kinachohusiana na bandari kimo.
Huu mkataba tumeuza? Manake kuna lugha gongana sana hapa. Kuna wapo wanaosema Samia ameuza bandari zetu. Watu wanaotetea mkataba huu wanasema hatujauza ila tumekodisha. Wengine wanasema Samia amegawa bandari zetu kwa Waarabu. Wanasema tumekodisha. Hii biashara ni ipi? Ni ya kugawa, ya kukodisha au ya kuuza? Mkataba huu hausemi mahali popote pesa ambayo serikali ya Tanzania itapokea kutoka kwa hawa Waarabu kwa kuwakabidhi hizi bandari. Kuna vifungu 31 humu, hakuna hata kimoja kinachosema serikali ya Tanzania itapata fedha kiasi gani. Hakuna. Kama wangekuwa wameuza, nafikiri bei ingeandikwa. Nafikiria hivi, mikataba ya mauzo huwa ina bei, au nakosea jamani? Kwa hiyo nafikiri hawajauza, nafikiri hajauza. Twende kwenye kukodisha. Nyie, kuna watu hapa wamepanga nyumba mji huu, au nakosea? Ukikodisha nyumba kwa ajili ya makazi au biashara, mnaandikiana mkataba, au sio? Ule mkataba unasema, bwana, wewe unayepanga utamlipa mwenye nyumba hela kiasi fulani kwa mwezi au kwa miezi 6 au kwa mwaka, au nakosea? Kwa hiyo kunakuwa na bei ya pango ya kupangisha, au nakosea? Mkataba huu wote hauna mahali pamoja panaposema watatulipa kiasi gani kwa kukodisha bandari zetu. Hakuna. Na hakuna muda wa ukodishaji huo. Huwa tunakodisha nyumba mwaka, miaka miwili, miaka mitatu, miezi 6 na vitu kama hivi. Hakuna muda wa upangishaji na hakuna kodi ya upangishaji. Kwa mimi nafikiri hawajakodisha. Mimi nafikiri hawajakodisha. Wangekodisha kungekuwa na bei ya pango. Nyie mnafikiriaje? Twende kwenye la tatu, kugawa bure. Kugawa bure. Kumbuka hakuna bei ya mauzo na hakuna bei ya upangishaji, ila tumewakabidhi bandari zote na hayo mengine niliyoyasema, na hakuna mahali tunaposema tumepewa hela yoyote. Kwa hiyo tumefanyaje? Tumefanyaje? Nyie watu wa Masumbwe, tumefanyaje? Tungeuza kungekuwa na bei ya mauzo, tungekodisha kungekuwa na kodi ya upangishaji na muda wa upangishaji. Ukigawa bure huonyeshi bei kwa sababu hujauza na wala hujapangisha. Tumegawa bure. Hakuna mahali pamoja humu panapozungumzia hela tuliyolipwa au tutakayolipwa, hakuna. Ukimsikia yule waziri Kitila Mkumbo ambaye alisema huu mkataba uko sawasawa, kesho yake akapewa uwaziri. Anasema hivi, kwa mkataba huu tukiwakabidhi Waarabu Hizi bandari zetu tutapata shilingi trilioni 26 kwa mwaka. Trilioni 26 ni hela nyingi sana jamani. Zisingeandikwa kwenye mkataba? Zisingeandikwa? Hazipo. Hazipo. Oh, tutapata ajira 70,000. Kama ajira ni sharti la mkataba huu, sizingeandikwa? Hazipo. Tumegawa bure. Tumegawa bure. Na kwa sababu tumegawa bure, ndio maana mkataba huu hauna ukomo. Hauna ukomo. Ukimpa mtu kitu cha bure, si kinakuwa cha kwake? Atakurudishia tena? Kama atakurudishia hicho umempa au umemwazima? Mkataba unasema hivi juu ya ukomo. Unasema mkataba huu utakoma endapo yatatokea mojawapo ya mambo mawili. Jambo la kwanza, kama mikataba midogo ya kuendesha bandari moja moja, hizi nilizosema zote hizi na nyongeza zake, kama itaisha. Kwa hiyo kutakuwa na mikataba ya kila bandari. Hiyo ikiisha muda wake, basi na mkataba unaisha. Swali ni je, hii mikataba midogo midogo ni ya muda gani? Mkataba huu unasema hiyo mikataba midogo midogo itakuwa siri kati ya serikali na Dubai. Kwa nyie mtajua kama ina ukomo? Mtajua? Hamtafahamu. Pili, mkataba huu unasema mkataba utakoma pale ambapo shughuli zote zilizotajwa humu zitakapofikia mwisho wake. Shughuli zilizotajwa, kumbuka, ni ujenzi wa bandari, uboreshaji wa zilizopo, usimamizi wake, uendeshaji wake. Uendeshaji wa bandari unaisha lini? Bandari zetu zote zilijengwa na Mjerumani zaidi ya miaka 120 iliyopita. Mwingereza amezikuta alipochukua hii nchi baada ya vita ya kwanza ya dunia. Amezikuta zilishajengwa na Wajerumani, kama alivyokuta hii reli inayokwenda Kigoma na inayokwenda Mwanza. Zilijengwa na Wajerumani, wakaziendesha, wakaondolewa Tanganyika. Akaja Mwingereza akakaa miaka 40 akaziendeleza kwa kipindi hicho. Akaondoka Mwingereza, akaja Nyerere kwa miaka 24 akaziendeleza, akaziacha. Akaja Mwinyi miaka 10 akafanya sehemu yake. Akaja Mkapa akafanya ya kwake kwa miaka 10. Kikwete kafanya kwa miaka 10. Magufuli kafanya kwa miaka 6. Bandari bado zipo tu. Sasa mkataba unaposema kwamba shughuli za uendeshaji wa bandari zitakapoisha, maana yake ni nini? Maana yake pengine maji ya bahari yatakapokauka kabisa au ya maziwani, kusipokuwa na maji kuna bandari. Kusipokuwa na maji kuna bandari. Kwa hiyo tusubiri ili kurudisha bandari zetu, tusubiri bahari Hindi ikauke, kusiwe na bandari za baharini, na tusubiri haya maziwa yote yakauke, kusiwe na bandari za maziwani. Watu wa pole wamesema huu mkataba hauna ukomo. Hao ni watu wa pole. Watu wakali kidogo kama mimi tumesema huu ni mkataba wa mpaka mwisho wa dunia. Hauna ukomo. Hakuna hela inayozungumzwa, hela ya manunuzi hakuna, Hela ya upangishaji hakuna, hela ya hakuna. Mnanielewa? Sasa ndugu zangu, naposema huyu mama ametukosea, ninakosea? Mkataba huu unasema hivi: hawa Dubai wakiomba ardhi mahali popote kwa ajili ya shughuli zao, lazima serikali iwape ardhi na ihakikishe hakuna mtu yeyote atakaye kuwepo kwenye hiyo ardhi. Wakiomba ardhi Masumbwe, mkataba unasema lazima wapatiwe ardhi Masumbwe, na hiyo ardhi kusiwe na mtu yeyote aliyeko humo. Mkataba unasema kama serikali ikitaka kujenga kitu chochote karibu na haya maeneo ya hawa waliopewa hawa Waarabu, karibu na hayo maeneo inataka kujenga zahanati kwa mfano, karibu na Isaka pale, lazima iombe ruhusa ya Dubai Port World. Yaani Rais Samia amesaini mkataba unaosema serikali yake ikitaka kujenga kituo ka polisi Isaka karibu na hiyo bandari kavu, anaenda kuomba ruhusa Waarabu. Hii ni nini kama sio balaa? Hii ni nini kama sio laana? Na inasema, mkataba unasema kama serikali ikitaka kuanzisha mradi mwingine wa aina hii, bandari kavu au bandari nyingine ambayo haijajengwa, lazima iwaombe, lazima kwanza iwaambie Dubai Port World na iwape wao nafasi ya kwanza ya kujenga hicho mnachotaka kukijenga. Tuna uhuru tena?
Haupo.
Tuna uhuru tena? Na tunarudi kule kule. Mkataba unasema, mnakumbuka nilichosema juu ya kodi kwenye madini zilizofanya wamechukua dhahabu yote, hawalipi hata kodi. Mkataba unasema watalipa kodi, lakini watalipa kodi kwa masharti yale yale waliopewa wawekezaji wengine wa nje na serikali yetu, na wao watafaidika na misamaha ya kodi na nafuu zingine za kikodi kama wawekezaji wengine. Kuna kodi hapo? Kuna kodi hapo? Kwa tunapozungumza tumekasirika, hatujifurahishi. Haya sio mambo ya kuchekelea, haya ni mambo ya kukasirika, ya kukasirisha. Unayazungumzaje haya kwa staha kwa Rais Samia? Unazungumzaje uchafu huu kwa staha? Unazungumzaje kwa staha? Manake tumeambiwa tusio wakali sana, tuwe na staha kwa Mheshimiwa Rais. Anastahili staha yoyote kwa mkataba huu? Anastahili staha yoyote? Mimi siamini kama anastahili staha yoyote, kwa sababu kwa mkataba huu hajatustahi sisi wa Tanzania milioni 60 na ushe, hajatustahi hata kidogo. Unajiuliza, na naomba tujiulize wote, hivi kitu Gani kimemkuta rais wetu? Kitu gani kimemkuta mama? Kitu gani kimemkuta mama? Nimesema Magufuli, mimi sikuwahi kumpenda Magufuli kabisa kwa sababu ya matendo yake. Nchi nzima inajua, dunia nzima inajua. Haijawahi kuwa kificho. Na mpaka anitumie watu kuja kumimina risasi zote, na yeye hakuwahi kunipenda hata kidogo. Na ndio maana nimepigwa risasi bungeni mpaka kesho kutwa sijalipwa senti 10 ya matibabu. Hawa wanaosema Lissu hana utu, mama amempa hela ya matibabu, waambieni Lissu amesema mpaka kesho kutwa hajapewa senti 1 ya matibabu baada ya kupigwa risasi. Aliahidi atanipa mwaka jana mwezi wa pili, mwaka umepita na miezi mingapi, hata senti 1. Kwa wawe wapole. Sasa nilikuwa namsema Magufuli, sikuwahi kumpenda, na nilisema na nilimsema kweli. Kwenye hii ya bandari Magufuli alisema hivi, wakati anaingia madarakani alikuta Kikwete anatengeneza mkataba na Wachina juu ya ujenzi wa bandari ya Bagamoyo. Ule mkataba aliokuwa anatengeneza Kikwete na Wachina ulikuwa unawaruhusu Wachina kujenga bandari ya Bagamoyo, ingekuwa ndio bandari kubwa ukanda huu wa magharibi wa bahari ya Hindi. Wangeijenga kwa pesa yao, wangeleta vifaa vyao, lakini walitaka kuiendesha kwa miaka 99. Magufuli akasema hivi, ni kichaa peke yake anaweza akakubali mkataba wa aina hii. Na ubaya wote aliyotutendea sisi na ubaya wote alionitendea mimi, ukweli wa Mungu ni kwamba alikataa mkataba wa hovyo wa ujenzi wa bandari moja ya Bagamoyo ambayo Wachina walikuwa waiendeshe kwa miaka 99. Mama amegawa bandari sio moja, sio moja ambayo Magufuli alisema ukiigawa kwa miaka 99 ni kichaa. Mama amegawa zote zote, amegawa zote, na sio bandari tu, na bandari kavu zote, maeneo ya maalum ya kiuchumi yote, maeneo ya maegesho ya bandari yote, kwa muda usiokuwa na ukomo. Mnapozungumza habari ya bandari hii, huu mkataba wa mama, msije mkasahau maneno ya Magufuli juu ya mkataba wa Bagamoyo. Alisema ni kichaa peke yake anaweza akafanya hii kazi. Sasa msiseme mimi nimesema mama ni kichaa. Sijasema. Nimesema tu. Nimesema tu. Mnapofikiria huu mkataba wa mama, kumbukeni maneno ya Magufuli juu ya mkataba wa Bagamoyo. Na msije mkasahau. Kama mnaunga mkono huu mkataba wa mama, mimi siwezi kuwalazimisha. Sina uwezo huo. Siwezi kuwalazimisha msiunge mkono. Lakini nawaombeni, wakati mnashangilia mama anaupiga mwingi, msije mkasahau kwamba Magufuli alisema ukikabidhi wa China bandari kwa miaka 99 ni kichaa. Namsingizia? Nasema ya uongo? Sasa najiuliza ndugu zangu, na naombe na sisi tujiulize wote, kitu gani kimempata mama? Aliingiwa na kiwewe gani? Kapewa nini? Kapewa nini? Kapewa nini? Kama huu sio ufisadi ni nini? Kama huu sio ufisadi ni nini? Niambieni huu sio ufisadi, niteremke hapa jukwani niende zangu. Kama huu sio ufisadi ni nini? Kuna ufisadi usiokuwa na chochote. Utagawa mali za nchi namna hii bila kakitu kweli? Kweli? Huyu mama ametukosea sana. Na hiki chama chake wanaozurura nchi nzima wanasema huu mkataba uko sawa. Wakumbusheni maneno ya mwenyekiti wao aliyepita. Alisema kwa mkataba mmoja ni kichaa ndio anaweza akakubali. Nchi hii na chama hiki na serikali hii, rushwa tu. Rushwa tu. Biashara yao ni kuuza hii nchi kwa wageni yote. Wakishauza kila kitu watatuuza na sisi. Kama mnabisha, niambieni kinachoendelea kwenye maeneo ya hifadhi ya nchi hii. Umasaini. Maelfu ya watu wanafukuzwa kwenye ardhi zao. Ngorongoro, Loliondo. Wanaokabidhiwa ni nani? Waarabu. Wale wale wa Imarati. Hao Imarati iliko Dubai wamefungua zoo. Zoo ni bustani ya wanyama. Wamefungua zoo kubwa kubwa nje ya Afrika hakuna zoo. Wanyama wote wametokea wapi? Na wamekuwa wanakamata wanyama Loliondo tangu mwaka 93 walipowakaribisha Mwinyi. Wanahamisha wanyama wanapeleka kwao. Sasa hii biashara ya utalii inahamia kwao, kwa wanyama wa kwenu. Cha mjinga huliwa na nani? Urithi wetu umechukuliwa na nani? Na wageni, na wameukabidhiwa na marais wetu. Kwa hiyo sasa hivi katika maeneo yote ya hifadhi nchi hii ni vita dhidi ya wananchi. Sio Umasaini tu, sio Ngorongoro peke yake, sio Loliondo peke yake. Hapa Bukombe kwenu hapa, kitu gani kinaendelea kwenye hifadhi? Mtu akiingiza mifugo tu, ng'ombe kuchunga majani, wanachukuliwa. Serikali, hawa watu wa serikali wanaalikana, wanaalika wafanyabiashara, zinapigwa mnada ndani ya siku mbili. Wananchi wanatiwa umaskini. Sio Bukombe, Kigoma kule kilio kitupu, hifadhi zote Kigoma, hifadhi zote Katavi, hifadhi zote Tabora. Tumepita miezi miwili tu iliyopita nilikuwa na nilipita hapa, Ni kilio, watu wananyang'anywa ardhi kila mahali na serikali, ili serikali itoe ardhi hiyo kwa wageni, sio Waarabu peke yao na wazungu. Kuna mtu anaitwa, kama una bando ya kutosha kwenye simu yako, naomba uandike kwenye mtandao, utafute jina la Thomas Dan Friedkin. Friedkin hiyo Friedkin inaandikwa F R I E D K I N. Friedkin, Thomas Dan Friedkin ni Marekani, ni tajiri moja Marekani. Ukimpata huyo Friedkin, ana maelezo mengi sana, iko pesa kweli kweli. Sasa katika maelezo yake, sehemu ya maelezo yake inasema anamiliki ekari milioni 6 katika maeneo ya hifadhi Tanzania. Ekari milioni 6. Angalia mtandaoni, msije mkasema natengeneza maneno. Serikali yetu imeingia mkataba na Waarabu hawa hawa wa Dubai. Tunasaidiwa na Waarabu hawa wa Dubai kuendeleza na kusimamia na kutunza misitu yetu. Hekta milioni 8 za misitu yetu. Dubai hawana msitu, hawana msitu hata mmoja. Ni jangwa. Ila wanatusaidia sisi wenye misitu kutunza misitu yetu hekta milioni 8. Angalieni mtandaoni na hiyo. Tangu juzi na jana kuna mapicha yanazunguka, wanasema rais kaenda kisirisiri Uarabuni kwenda kusaini kitu kingine huko cha misitu. Sijui ni kweli au, lakini angalieni, kuna maneno yanasema Tanzania imeingia mkataba na Dubai tena na wafalme wale wale kutusaidia kutunza hekta milioni 8 za misitu. Tuko salama? Tuko salama? Tufanyiwe nini ndio tuwe na hasira? Tufanyiwe nini ndio tuchukie? Tukosewe kitu gani hicho ndio tuamke tuseme inatosha? Sasa.